Wewe na Spark mlikuwa mna beef?
Mimi na Spark tulikuwa hatuna beef, ila kuna mazingira alitengenezewa Spark ya kuwa na beef na mimi.
Mazingira gani?
Kwa sababu sasa hivi nikishoka marehemu, mimi ngoja niseme tu ambacho nataka nikiseme. Spark na mimi tulikuwa tuko ile, yani wakati mimi nakuja Tip Top, Abdu Bonge ananichukua pale Tip Top, ilikuwa ananipenda sana marehemu Abdu Bonge. Akaniambia bwana, hebu niimbie nyimbo zako ambazo, kwa sababu marehemu Abdu Bonge alinitoa kutoka La Familia kwa Chidi Benz Ilala. Kwa hiyo akaniambiaje, hebu niimbie ngoma zako nijue baada ya Nela inafuata ngoma gani. Nikamwimbia magoma mengi mengi mengi. Akaniambia unaona hii Nipe Ripoti, hii Nipe Ripoti ile ambayo hii noma hii. Kama na hii ngoma, lakini mimi bwana, hii ambayo mimi nishafanya na Feruzi. Sababu kipindi kile nilimtafuta Feruzi, nishammezesha zile verse zangu, nipiga naye ngoma. Male Bonge akaniambia hivi, usifanye ngoma na Feruzi kwa sababu Feruzi sasa hivi wa moto. Kipindi kile Feruzi yuko wa moto. Kwa hiyo ukifanya ngoma na Feruzi, it means ni kwamba wewe kwenye show zako utamiss Feruzi kwa sababu mara nyingi atakuwa hayupo kwenye show zako, na hii nyimbo ya kushifti lazima umpate mtu ambaye utampata muda wote. Kwa ndo akanichagulia Spark.
Spark naye alikuwa Tip Top au
Eh, kipindi kwa Tip Top. Mbona na kipa akapo ana ngoma moja ile. Naitungejua nakupenda. Ndio kwa ngoma moja. Ndio na ngoma moja. Kwa sababu fanyeni ngoma na wewe na Spark, kwa sababu Spark itakuwa rahisi kumpata. Kwa Spark alikuwa kila siku Spark kwa Kambezi, mimi kwa kama Argentina Manzese. Kipindi kile bado niko home. Spark alikuwa anakuja Manzese pale home asubuhi tu. Nammezesha zile verse, tunafanya mazoezi pale. Ikishafika saa mbili mbili, saa 1 anachukua daladala, Spark anarudi Mbezi.
Mbezi.
Mpaka siku ya mwisho tunarekodi ngoma ile kwa Makochari. Madee alikuwa hayupo kwenye plan za kufeaturing. Madee ile verse kaiandika pale, mpaka sisi tunaingiza kule verse, yeye anaandika verse yake.
Eh bana.
Baadaye akasema, akamwambia Abdu Bonge, bwana sikilizeni, mimi kuna verse hapa, mimi sikilizeni hii verse. Ikiwa kali mtaniweka, ikiwa mbovu basi mtaitoa.
Mtaitoa, eh.
Alipoipiga ile verse pale, akawahi ngo verse kali ingiza. Ndio Gereza soka bure mjikaze mtoto kile.
Kiume,
Yeah. Kwa hiyo ndo akaingiza ile pale, alipoingiza ile pale ndio ngoma ikawa complete. Sasa ugomvi wa mimi na Spark ulianzia wapi? Ile ngoma ikatoka ikaenda tena viral. Watu ikahit kinoma. Kuna mtu bwana leo namtaja kwa sababu sijai kumtaja tangu Leo namtaja.
Miaka hiyo.
Anaitwa Ismail. Ismail Suma.
Suma.
Ismail alikuwa kipindi kile anasimamia Ngwea. Nani alikuwa anafanya kazi kampuni ya simu. Anasimamia kina Ngwea, kina wale Mila wale. Yale Ismail. Akatufuata sisi huyo jamaa. Mimi na Spark. Bwana sikilizeni bwana, mimi nataka niwachukue wenyewe wawili. Na yule Ismail alituchukua kipindi kile alifanya uzinduzi wa albamu ya Belle 9, Sumu ya Penzi. Alifanyia kanda kwao ni Mwanza. Alifanyia kanda ya Ziwa. Kwa hiyo tupa kama show 6 hivi. Kwa hiyo akatuita mezani, mimi hivi mezani tumekaa naye. Akatuambia bwana sikia nikwambie, sisi nataka nyinyi wawili niwasimamie mimi. Tokeni Tip Top njoni kwangu. Mimi nikamwambia Spark, wasikia Spark, sikia mwanangu. Hapa. Huu mtego. Abdu Bonge katubeba sana. Tuongee na Abdu Bonge. Sababu kipindi kile Abdu Bonge pia kwa mguu nje mguu yani kama vile haiko vizuri sana. Kama tuongee na Abdu Bonge. Wakishoka na Abdu Bonge, Abdu Bonge atuambia tufanyeje? Mimi nikampigia simu Abdu Bonge, Abdu Bonge mtu anataka hapa. Sikia ngombe mwambeni milioni 25 asaini. Hiyo milioni 25, 10 yako, 10 ya Spark, milioni 5 Ya kwangu.
Ya kwangu. Ibana, yani akachukua dusko dogo.
Kachukua dusko dogo na yeye ndio yani yeye ndo kasimamia mpaka maalbum yani Kwa faida yetu.
Kwa faida yenu yani.
Nikamwambia sawa, mimi nikamrudia yule muni. Bwana sikia nikwambie. Hapa tupige sisi milioni 25. 5 tumpe marehemu, sisi hapa tule 10 10. Ah, mimi hela sina. Mimi na milioni 10 tu. Kama mimi nikamrudia Bonge, bwana jamaa amekuwa kama 10 achana Achana naye.
Tena.
Kwa sasa katika milioni 10 kwa 5 yangu, 5 ya Spark.
5 ya Spark.
Katika hiyo 10 jamaa ndio walivyopanga. Sasa kipindi kile mimi nikajua mchongo ushafanyaje? Ushakufa. Haupo tena. Kumbe Spark yeye ilikuwa
Kaokota.
Anampigia simu mwanao, bwana, katika milioni 5 yangu ile nitumie milioni. Jamaa anamtumia milioni laki tano, laki ngapi? Sasa mwisho ile hela ya milioni 5 ikafika timia. Jamaa milioni 5 imetimia, akamwambia sikia, kwenye msala huu Dazen yupo yule. Dazen yupo.
Kivipi?
Sababu Dazen ndo mwanawe Ismail.
Ah!
Oh, Dazen akapigiwa simu. Dazen akapigiwa tu simu. Bwana sikia kwambie, mimi nishamsaini nani?
Eh.
Na nataka kumsaini Spark. Nishamlipa kila kitu. Kwa hapo cha msingi wewe andaa interview tu ya kumtambulisha.
Kumtambulisha.
Dazen yuko upande tu, namsikia si mwanawe baridi.
Ai. Eh.
Kwa hiyo Spark katumiwa nauli, katumiwa na nini mkataba na nauli na tiketi ya ndege.
Eh. Eh.
Baba mkataba huo soma, ukishalizika nao chukua ndege njoo.
Dondoka.
Wapi waje Mwanza da?
Ande Mwanza sasa.
Okay.
Sababu mchizi kwa Mwanza bado. Basi bwana mchizi Spark una fresh bwana, akasoma mkataba, hajamwambia mtu yote tip top pale.
Kala pipa katembea.
Katembea kaenda nani?
Mwana.
Kaenda Mwanza. Kasaini ule mkataba. Sasa pale sasa ndio tatizo lilipoanzia. Kwa sababu kwenye hii interview aliambiwa maneno ya kusema.
Oh, bado ukifika kwenye interview sema hivi na hivi na hivi na hivi.
Sema hivi na hivi na hivi na hapa cha msingi hapa usijili na Bonge.
Eh.
Sababu kipindi kile Bonge ana nguvu, huwezi kumsema. Yaani Bonge ukimsema leo kesho unaweza kushangaa umepotea.
Mm. Bwana we.
Kwa hiyo naomba mnyonge nani, mnyonge Tale.
Mm.
Sababu Tale kipindi kile ndio baba CD tu nini ana mpango wote.
Eh.
Kwa hiyo akanamkandamizia nani Tale.
Ah.
Kwa hiyo akafanya interview, ndio maana hata kwenye interview akasema kwamba mimi ripoti nimetunga mimi interview hiyo sasa, ili awaaminishe watu kwamba ile ni ripoti ametunga
Mm. Ah.
Yeah.
yeye.
Mm. Sawa sawa.
Na ndio maana jamaa kazi yake ya kwanza huyo Ismaili na Spark ilikuwa ni kwenda kurekodi nini nipe ripoti namba 2.
Mm. Eish.
Ile tangu nitoke jelani mwaka mzima sasa, kafanya ya pili ile.
Ah, ile ya pili ile.
Kwa kaenda kwa Makuchali yule yule.
Yeah.
Akafanya ile ngoma. Sio pesa yangu, mnaelewa pale.
Bana,
Kwa pale sasa ndo watu kaza beef sasa ilipo ndo msala ukaanzia hapo.
msala ukaanzia hapo eh.
Sasa wewe unaingiaje wakati wewe ukuchana?
Mimi sikuchanwa, lakini Bonge aliniambia bwana wewe usimjibu kwa sababu ibidi mimi nijibu kama ile nyimbo ni ya nani.
Wimbo si wa mm. Mm.
Sio pesa yangu, mnaelewa. Na ile nyimbo ambayo najua ukweli ile nyimbo kabisa ni mimi Abdu Bonge na Spark mwenyewe.
Eh, bana.
Sababu kipindi kile kina Madii wapo, sio kina nini wapo, lakini ilikuwa project ashirikishwi mtu.
Au sikie.
Kwa hiyo ikawa sapo ndo tuna boss jibu kitu Bonge. Wewe usijibu kitu. Mimi hapo point yangu.
Mm.
Sawa, mimi sikujibu kitu. Akasema na sasa hivi usitoe ngoma.
Kausha.
Usitoe ngoma yako. Ndio kipindi kile tukatoa kama muziki safari, Tip Top tumesafa kwa sasa, tukapiga na tunapanda.
Eh.
Nikataka nitoe ngoma yako nyingine, au usitoe ngoma yako nyingine. Ngoja tulia kwanza. Tukapiga kama unaruka ruka, kama unacheza cheza mpaka uchoke. Ngoma la Manzese.
We. Eh.
Kwa hiyo watu usipake sababu ngoma yake. Basi kama watu hatumsikii hivi.
Mm.
Ndio kaja nikadondosha Starehe Gharama.
Bwana we.
Sasa pale ndo ndugu yangu sasa ukweli sasa bwana huyu bwana kwa sababu mwisho wa siku ile aligomana na huyo Ismaili.
Mm. Na huyo Ismail bwana.
Kwa sababu Ismaili zile malengo yake aliyoweka kwa Spark akaja kuwakuta sio. Kwa akawa sasa makubwa aliyoweka kukuta sio.
Mm, matarajio makubwa.
Alafu sasa mbaya alikuwa kashazingua huku Tip Top. Kwa anawaza narudi vipi Tip Top? Narudi vipi? Ndio kipindi kile kama na stress nini.
Eh.
Kwa ndo mwisho siku mimi nikakaa chini na Spark nikaongea naye, kwa sababu mwisho siku kwa Abdu Bonge amefariki, maisha yakaendelea. Kama Spark, sikia nikwambie. Wewe kama una project yako unataka mimi nifanye, tufanye tu.
Mm.
Kwa hiyo nakumbuka katika EP yangu tulifanya ngoma mimi na Spark. Na yeye pia kuna ngoma alifanya na ya Nkila na mimi nilikuwepo humo tulifanya.
Oh. Mm.
Nafikiri haijatoka kwa sababu tu ndo hivyo amefariki. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa ndo kawa tukikutana hivi, mimi mara mwisho kabla hajafariki tumekutana naye kwenye SGR.
Mm.
Amejifunga kitambaa hapa hivi. Kama vipi unaumwa? Kama umejifunga, hamna, niko fresh tu. Ndo kama siku mbili mbele ndo akaenda kufariki.
Oh.
Kwa lakini tulikuwa tuna mipango mingi na hivyo Mwenyezi Mungu tu amempenda zaidi.
Da, oya, what a story man, eh? Ah, noma sana.